Ni salama rohoni.
Jimmy, Jimmy wa Jimmy wa Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jimmy, wacha kuimba kwanza.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Jimmy, nyamaza Mtume Olum.
Nataka niongee na watumishi wanangu wako mahali hapa. Nataka mnisikie kwamba Jimmy, kuweni makini niwaambie.
Mtumishi nini? Iko na ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Ni nini? Tueleze tafadhali.
Nataka niwaambie kwamba mtoto wangu niliachia mwanangu Ibrahim.
Nini umefanya? Ndio. Ibrahim.
Wakati nilikuwa maombini Jimmy, nilifuatia ujumbe kwamba uende angalie mtoto wangu, lakini ulikuwa mbali.
Ndio Ibrahim amekuwa ndio.
Mtoto huyu kuna watu wachawi amekuja Jimmy, wakamweza kumwekea mauchawi zao.
Ndio mtumishi.
Mtoto huyu ampewa sumu, vitu mingi mwilini mwake, vitu mingi kwa mwilini mwake zimejaa hapa Jimmy. Mtoto huyu hawezi amka mahali hapa. Ni only watu wa Mungu Jimmy, nataka wasimame, kwa maana mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtume Olum, na kama kuna mtu hapa anasikia sauti yangu, mwambie kwamba mtoto wangu msaidie,
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Ndio. Katika jina la Yesu Kristo.
mwambie kwamba Jimmy, machozi yangu, machozi unitoka zaidi.
Mtumishi wa Mungu, ndio mtumishi.
Nataka Jimmy, mwambie mtoto wangu asiondoke, mtoto wangu asiondoke. Nataka Jimmy mwambie wasiniwachilie mtoto huyo amsaidie.
Ndio guys, I hope mmeweza
Usilie.
Mtume Olum usilie.
kusikiliza ujumbe ambaye Mtume Olum ameweza kuleta
Mtume Olum usilie.
Baba,
mahali hapa. Mtume, ndio mtume.
Lord, wengine ni mcha Mungu.
Ongea.
Nataka niwaambieni kwamba mtoto huyu Junior ambaye mnamuona mahali hapa, kuna kitu amewekwa ndani yake. Tumekuwa maombi tukiombea nyinyi, lakini ona jinsi amenipata. Ulimsikie kitu ambacho Jimmy, kitu ambacho kinaweza saidia mtoto huyu.
Mtume Olum. Guys, mtume analia. Ndio mtume. Ndio niko pande hii mtume. Ndio mtume.
Sadaka pekee.
Ndio mtume.
Mtoto huyu amekuwa uchawi.
Ndio mtume.
Sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ameniambia ni watu wa Mungu wanasaidia peke yao.
Ndio mtume.
Saidieni, saidieni.
Yes, so guys, mmeweza kusikiliza.
Mimi
Ndio mtume.
nataka niwaambieni kwamba kuna watu najua Junior.
Ndio mtume wa Mungu.
Kuna watu najua Junior.
Ndio. Ndio.
Junior mnajua vile maisha yake imekuwa. Mnajua vile mtoto wangu vile ameumia zaidi. Vile ambavyo nilimwacha duniani. Nilimwacha duniani ndo huyu amekuwa akihangaika zaidi.
Ndio mtume.
Sasa hivi ona jinsi ambavyo yupo. Ona jinsi ambavyo yuko.
Ndio mtume.
Mara ya kwanza alifariki.
Mungu wangu.
Tukaweza kusimama sadaka chini.
Ndio mtume.
Mungu wangu.
Tukaweza kumwokoa mtoto wangu. Tena ona jinsi ambavyo tena ako.
Mungu wangu.
Ndio Clone, unaweza kusema Clone ni nini ambacho kinaendelea Clone?
Lon, naomba uongee nao.
Ndio.
Jinsi na ambavyo Mtume Olum na Mtume Oktoto wamesema
Ndio. Ndio Clone.
mtoto huyu
Yes.
nafaa tumpeleke milimani
Yes.
bila kupoteza muda, na
Jimmy,
Ndio mtume.
tunahitaji jinsi ambavyo ataweza kurudi.
Yes. Amen. So guys, mmeweza kusikiliza.
mtoto huyu anafaa aende milimani mara moja.
Ndio. Ni watu ndio.
Jimmy, mtoto huyu anafaa aende milimani mara moja. Kwa maana watumishi wa Mungu, watu wangu hapa mahali hapa.
Amen.
Nataka tuende usiku tuongee nao wasaidie mtoto wangu Jimmy. Nani angejaribu? Nani angesaidia mtoto wangu? Waambie nani angependa Jimmy? Kwa maana
Guys, mmeweza kusikiliza ujumbe ambao umetoka kwake watumishi wa Mungu kwamba Junior maisha yake iko hatarini guys.
yeyote ambaye atanisaidia mtoto wangu huyu, mimi naenda kumwokoa na nimeona mtu.
Junior ako hatarini. Ndio. Amen. So guys, maisha ya Junior imo hatarini guys. Please let's do something the way mtumishi Olum ameweza kusema, kwa maana ni uchawi.
Mtoto wangu,
Clone amesema kwamba lazima aende kwenye maombi milimani, na pia hapa bado pia tuko milimani.
mtoto wangu.
Sasa natumai ataweza kusalia hapa. Na ni uchawi gani mtumishi? Uchawi gani ambayo amewekewa?
Jinsi unajua Jimmy,
Ndio.
Ni uchawi gani mtumishi?
Mtoto huyu pia anawindwa pia afariki jinsi mimi nilifariki.
Shindwa katika jina la Yesu.
Walikuwa wanataka kumtoa kichwa, lakini
Na umeweza kutoa Junior wapi mtumishi?
nimemtoa kwenye kichaka.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Amekuwa kwenye Junior Ndio.
Jimmy, nataka uongee na watu vizuri, waambie kwamba mimi nishawaambia wanisaidie. Basi ongea nao Jimmy, ongea nao Jimmy, kwamba waambie kwamba mtoto huyu nahitaji wamsaidie tu, nahitaji tu wamsaidie tu, nahitaji wamsaidie kwa maana nina
Ndio. Yes. Mtumishi wa Mungu nahitaji kuwe na roho. Guys, mmeweza kusikiliza yale ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kusema. Please, life ya Junior iko hatarini once more again. Sijui mbona kila mara ni Junior, Junior, Junior. Mimi hata sijajua, sikujua what's happening, but watumishi wameweza kukuja naye mahali hapa na anahitaji usaidizi. Guys, please, kama umeweza kusikiliza mtumishi tafadhali naomba
Nataka watumishi wa Mungu sasa hivi wasimame na mimi.
watu na kina wapi kina Mtume Gabriel wamsalia wapi mtumishi?
Nataka wasimame na mimi. Wanakuja wote Jimmy, usikuwe na wasiwasi yote. Lakini waambie jambo kubwa, nimekuja hapa mtoto wangu mahali hapa. Nataka wasimame na mtoto wangu wamsaidie.
Amen.
Tuna imani kwamba watu wa Mungu hawezi niachilia Jimmy.
Tuna imani Jehova Jireh. Tuko na imani.
Watu wa Mungu hawezi niachilia.
Tuko na imani. So guys, I hope mmeweza kusikiliza na kuelewa yale ambayo mtumishi ameweza kusema hapa, Mtume Olum, kwamba anahitaji muweze kusimama na mtoto mdogo ambaye kwa jina ya Junior. Mi hata unaweza ona nimechanganyikiwa. I don't know what to say. Nimechanganyikiwa. Usione kwamba sisemi kitu ambayo inaeleweka, kwa maana nimechanganyikiwa. Sio ya kawaida mimi kuitwa na watumishi wa Mungu na jambo kama hili kutendeka, haijawahi. So guys, mmeweza kusikiliza yale ambayo imeweza kufanyika.
Ndugu Jimmy,
Yes, mtumishi.
kiumbe cha Mwenyezi Mungu,
Mtumishi wa mtoto umeweza.
ningekusihi kabla tuelekee mlimani, naona ni jambo la busara ukamwachia Jimmy wa mtoto akaelekee nao hospitalini, ama unaonaje?
Ndio mtumishi. Badala ya kubaki mlimani.
Ndiyo.
Ndio. Badala ya ndio mtumishi.
Hilo litakuwa jambo la busara, manake nimetuma na watu wengine wapo tayari kuja ni kwa ajili na sisi wote kushirikiana kwa maombi, kushirikiana kwa juhudi zozote na jitihada, tuone ni jinsi gani huyu mtoto atasaidika.
Amen.
Lakini mimi cha kuambia, tunahitaji Mungu, tunahitaji Mungu, maana mitume wanapigwa vita.
Amen. Amen. Amen.
Wacha nini nikamfariji mtume maalum, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Hakikisha mtoto umemwacha mikononi mwa Jimmy.